Unaona sasa hivi kuna wasichana wengi kwa sababu nimewapisha ili na wenyewe waweze ku grow up.
Marefari wa kike wapo kwa kiasi hicho?
Ndo hivi tu kwa wachache, kama Tanzania niko peke yangu, labda Kenya labda ndo kuna wawili watatu sijui, na sijui nchi nyingine.
Najua tumeshasikia kwenye redio mbalimbali na vyombo vingine ukifafanua hilo. Unaona boxer amepigwa lakini kama ameshinda hivi. Na sisi tungepata kusikia maneno yako hapa. Na hususan ya mapambano mawili matatu Mwakinyo hivi kama ameleta utata ambao wewe kama ndo umechezesha, ambao wewe ndo ulichezesha.
Unajua kila anayetoka nyumbani kuja kupigana, hata kama anajua wewe unanipiga, lakini mimi natoka na ushindi nitakupiga. Yaani ndio akishatangazwa mshindi ni wachache sana wanakubali kwenye ringi. Lakini wengi unakuta amepigwa na akapigwa kihalali, lakini wanakataa. Kwa hiyo ifike kipindi maboxers wote wasome sheria za ngumi ili mwisho wa siku atakapopigwa au amekubali amepigwa.
Vipi kuhusiana na raia, mashabiki wenyewe? Unajua mashabiki wanakataa ushindi kabisa.
Ndio, yani kwa sababu commission inawakaribisha wadau na wasio wadau wa ngumi wote, kwa sababu Tanzania sasa hivi wote wanafuatilia michezo. Waje wachukue sheria pale, ni sheria unapewa, unasoma, unaelewa. Ukimaliza ukaenda kwenye ngumi mwenyewe unakuwa unajibu. Aha, kwa sheria hii huyu kweli kapigwa.
Wewe unaweza ukampa mshindi bondia ambaye anacheza nyumbani amepigwa.
Mimi siwezi kutoa ushindi, natoa haki. Kama ni 10, ni 9, natoa haki. Kama umepigwa umepigwa, kama umeshinda umeshinda.
Referee naye ana ujaji kwenye pambano.
Inategemea, kuna referee and judge, single referee and judge, alafu kuna referee kama referee na majaji kama majaji. Inategemea na vile na venue ilivyokuwa.
Tulitokea kifo hapa cha mdau mkubwa sana wa michezo masumbwi hapa, Yasini Abdalla Ustaz. Usiku ule ilikuwaje kwako ama mchana ule wa taarifa hii?
Yaani kusema la ukweli, Yasini Abdalla ameondoka kipindi bado namhitaji. Yaani kwa sababu hata mechi ya Mwakinyo nisingeweza kuchezesha kama sio yeye kunichagua. Yeye ndo alinichagua na yeye ndo aliniita hospitali na yeye ndo alinikabidhi na yeye ndo aliongea na uongozi wa commission mimi nipewe ile kazi nifanye, na aliamini kwamba mimi naweza na ni kweli niliweza. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amstiri baba yetu.
Tukasikia mtoto wako mmoja anaenda kwenye usista hivi, eh? Hawana mapenzi yale ya kupigana mama alivyokuwa.
Unajua hata kama ni masista mazoezi wanafanya. Mimi wanangu wote wanapenda sana mazoezi. Siwezi kuwalazimisha kwamba wawe maboksa au wawe kickbox, au yani siwalazimisha wawe wana michezo. Lakini kama wana mwito wa michezo siwezi kuwakatalia, nitatia nguvu ili waweze ku grow up.
Mtoto wa kike unaona mtu anapigwa anachakazwa kabisa ile. Wewe ni referee. Kuna sometimes naambia bwana oya, nyosha mikono utaumia hivi. Kimya hivi.
Hapana. Unajua bondia akaja anacheza, mimi kama referee naweza kama nikiona anazidiwa ama amepigwa punch ambaye imemletea affect na maliza pambano. Lakini kama amepigwa punch ni ya kawaida, hata kama imemletea affect aonyeshe kama imemletea affect na anaweza kujibizana na mapambano, na mwache apigane. Mpaka round inaisha, anatafuta mshindi ni nani. Lakini kama amepigwa punch ambaye imemletea madhara, kwa sababu unajua sisi tunafundishwa sana psychology. Kwa hiyo wakati unapigana lazima unakuwa unawatazama pia macho. Tazama macho na off the board. Kwa hiyo wakati unawatazama wale mabondia wote wawili, anapopokea punch mmoja wapo, kwanza unamtazama usoni na kwenye macho. Alafu kama unamuona ana tatizo unaweza kusimamisha pambano. Lakini kama ukiona punch alopigwa anaweza control na anaweza kuendelea na mchezo, unamwacha anapigana.
Hongera sana. Sasa hivi tunaona unazidi kuwa mkubwa yani, na opportunities unazozipata basi uendelee kukaza zaidi, maana sasa hivi umeshakuwa matawi ya juu hivi chao.
Amina, amina, amina. Nashukuru kwa dua pia.
Bado ni mwalimu wako Kaseba.
Ndio, ni mwalimu.
Tunasikia anataka kupigana hivi. Ushamshauri bwana kama umri hivi umesogea.
Kaseba hata umwambie vipi kwenye boxing au kickbox, yani hawezi kuacha. Yeye tunamwacha mpaka atakapoamua yeye mwenyewe kustaafu.
Mpaka aje kupotea ulingoni.
Hapana.
Aje kusikia kizunguzungu kikubwa.
Hapana, kwenye ngumi unajua unaweza hata ukawa ni kijana mdogo na unapigwa unasikia kizunguzungu na unadondoka chini. Hiyo inatokea, lakini kwa yeye ana sababu zake za kucheza.
Maswali ya waandishi wa habari yanakuwa mengi sana, hususan wewe na Kaseba, pamoja na kuwa ni ualimu nini mazoezi kama hivyo. Watu wangependa kuchokonoa zaidi mahusiano yenu yale.
Ni mwalimu, mtu na mwalimu wake.
Hakuna yale kwamba inasemekana kwamba mlikuwa mke na mume.
Hatu vipi tunakuwa mke na mume na Kaseba na mke? Na sisi ni Wakristo, hatuna ndoa mbili.
Hamkuwahi kuwa wapenzi kama watu wanavyosema.
Hatujawahi kuwa wapenzi. Unajua wabongo wameshazoea wakiona watu wawili wako hivyo wanajua wanachukulia hiyo kitu to, yani haraka haraka wanatoa wana majibu yao. Kwa hiyo mimi
Mnaweza kama mkadiscuss hivi, mbona hili linazungumzwa sana Kaseba, unasemaje?
unajua mimi mtu wa Arusha, sifuatiliagi maneno ya watu. Mimi naishi venye naweza, siwezi kumfuatilia mtu au siwezi kumcontrol mtu eti yeye anasema nini. Yeye mwache aseme na mimi ache nifanye maisha hivi, siwezi kuingilia mawazo ya watu.
Pamoja sana, hongera sana.
Asante sana. One love. Asante.